Najua uko tayari kupokea taarifa zote ambazo ziko tayari na zimechekechwa kwa ajili yako. Najua nafasi ya kuzipokea ni kuweza kusubscribe channel na kuweza kubonyeza kengele kupokea notification popote pale ambako nafasi unaipata, and of course ni sehemu moja tu, Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, taratibu na kusogezea mchongo mzima wa story ambazo zimeendelea ku make headlines. Kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao uko kwenye social networks, nazungumzia Instagram na mitandao mingine kama hiyo, ni kuhusiana na clip video ambayo imeendelea kusambaa ikiwaonyesha wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anazungumzia pale Dodoma wakiwa wanacheza nyimbo ya Nyegezi, and of course wengi wakawa wanajiuliza hivi burudani inawezekana ni ulevi wa mtu yeyote, yani sio waheshimiwa tu, hata sisi wenyewe kama tuna ulevi wa burudani basi na wenyewe pia hawakosi kuwepo. Sasa hii inatokea ni baada ya mchezo wao dhidi ya Burundi. Baada ya kuweza kushinda mchezo wao, waliamua kuburudika na kuonyesha furaha ya ushindi wao. Furaha yao haikuwa ndogo, yani walionyesha kwa kiwango kikubwa baada ya kuanza kucheza nyimbo ya Nyegezi, na wengi wakawa wanajiuliza kwamba ni kwa sababu wako nje ya nchi, kwa sababu mchezo umechezwa nje. Wengi wanajiuliza kwamba mbona imechezwa na wao, au ulevi wa burudani na issue nyingine kaa hizo, au kuna kingine ambacho kinaendelea behind. Lakini kikubwa wengi wakawa wanazungumzia. Lakini pia Babu Tale ni miongoni mwa watu pia aliyoposti clip video ile na kusema kwamba hebu ruhusu, tunaomba muiruhusu hata mara moja basi ipigwe kwenye mapinduzi makubwa ya burudani, nazungumzia Wasafi Festival na issue nyingine kama hizo. Lakini miongoni pia mwa wadau wameendelea kuiposti hiyo clip, nadhani kuhusiana na hiyo ngoma walikuwa wakiicheza kwa kusherehekea ushindi wao. Wengi hawajijali sana kuhusiana na kile ambacho wakifanya, lakini niseme wameweza kupata ushindi dhidi ya Burundi, lakini wengi hawajakifuatilia hicho ambacho wamefuatilia ni namna ambavyo walikuwa wakishangilia ama kufurahia ule ushindi ambao wameweza kupata dhidi ya Burundi kwa kuweza kucheza ngoma ya Nyegezi ambayo ni ya mtu mzima Rayvanny ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Lakini gumzo ni kwamba ngoma hii imefungiwa na of course wao wanafahamu na ni waheshimiwa, lakini of course wameonekana wakicheza. Sasa sijui ni ulevi wa burudani au issue nyingine kama hizo. Tuendelee kufuatilia story na updates nyingi ambazo zinaendelea kufuatiliwa pia, kwa sababu naamini majibu yatatolewa kuhusiana na madai ya watu mitandaoni na issue nyingine kama hizo. Lakini Babu Tale ni miongoni mwa watu ambao wameona kama nafasi na fursa pia kuweza kuomba kama wapewe nafasi ya kuweza kuicheza kwenye Wasafi Festival hata mara moja tu kwenye jukwaa la Wasafi Festival, mapinduzi ya burudani na shilingi yenyewe ishageuka nini fresh. Ilikuwa ni Morogoro and of course Sumbawanga inafuata. Get ready.